On to the next one, tuko na msanii wa hip hop kutokea Manzese Music Baby MMB. Hapa namzungumzia Maarifa the Big Thinker. Na bwana, hivi karibuni bwana Maarifa aliitwa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA punde tu baada ya kuachia wimbo wake wa Acha Ni Pepe. Tukio hili bwana lilizua maswali mengi sana kwa mashabiki wa Maarifa na watu walianza kujiuliza maswali mengi sana. Pengine labda wimbo wa Maarifa ambao ameuachia wa Acha Ni Pepe una kasoro au una tatizo, ndio maana aliitwa BASATA. Sasa Maarifa anatufahamisha kile ambacho kiliendelea BASATA baada ya yeye kuitwa.
Hata mi baada ya kushare kuwa nimepata ujumbe nimeitwa BASATA, pitia comments unaona pia sio peke yangu, hata mashabiki walikuwa na hiyo perception ya kwamba pengine kuna shida imetokea. Hata pages nyingine zilizoshare ukienda pia kwa mashabiki unakutana na kitu hicho hicho. Lakini haikuishia kwa mashabiki na mimi msanii peke yangu. Hata baada ya kufika BASATA tulipokuwa tumeingia kwenye mkutano, mtendaji mkuu wa BASATA kwa maana Dr. Kedmon Mapana alikiri kwamba pia alipigiwa simu na waheshimiwa wengi sana wa vyama, serikali na taasisi nyingine wakiuliza Maarifa ana shida gani, nini kimetokea, mbona tumesikiliza wimbo na una tatizo lote. Kwa hiyo unaona hiyo image haiko kwa msanii na mashabiki peke yake, mpaka viongozi wanajua kuwa BASATA huwa inafanya vitu gani. Kwa hiyo nilikuwa na hiyo hofu, lakini baada ya kufika ikawa tofauti. Yeah. Umetoa wimbo leo, baada ya kutoa wimbo umeshalipia manake audio, labda umeshaanza kufanya promotion, manake unatumia gharama, unatoka unawatumia watu kazi na vitu kama hivyo. Umesha shoot video, alafu baada ya siku mbili au siku tatu wimbo unafungiwa, manake ni hasara kubwa sana. Na mimi sina hizo hela za kusema yani labda ni mtu fulani na mahela kwamba hata wakifungia au labda ukatajika marekebisho naweza nikarudi tena location chap kwa haraka nikafanya. Hapana. Hesabu zangu ninazipanga vizuri sana na my team kwa maana ya Manzese Music. Kwa hiyo nikaona ili sije ikatokea shida yoyote, busara ni kuwapelekea kwa sababu haigharimu, unajua. Kwa hiyo nikapeleka, tukasikiliza, na tulivyosikiliza wakasema wimbo ni mzuri, kwa unaweza ukautoa, sio hakuna shida. Sasa wakati tunasikiliza haikuwa timu nzima ya BASATA, ilikuwa ni baadhi, kwa sababu unajua mwishoni mwa mwaka pia kulikuwa na baadhi ya maafisa wako likizo na nini zile. Kwa hiyo nilivyoambiwa naitwa, sasa nikawaza au pengine kuna watu sasa wamerudi kazini wameusikiliza wimbo alafu wanaona kwamba nyie wimbo ndo mlisema utoke, unajua zile. Kwa hiyo nilikuwa na hiyo hofu, lakini nashukuru yani baada sasa tulivyoingia mimi naichukulia tofauti kwa sababu mimi sikuenda kuulizwa chochote. Yani mimi nilipofika nikaambiwa Maarifa kaa pale, nikaanza kupokea utaratibu, bwana tumekuita kwa ajili ya kupongeza kwa wimbo ambao umefanya, wimbo mzuri na nini vitu kibao, lakini pia kwa kuendelea kuheshimu taratibu za BASATA na mambo kama hayo. Kwa hiyo niseme asante kwao, na pengine baada ya muda mrefu labda sasa tuko katika ile, tumefikia kwenye ile BASATA ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kuiona, yani BASATA ambayo isionekane kama ni jela ya wasanii, lakini ikaonekana kama ni sehemu ambayo wasanii wanaweza kupata mazingira mazuri, wakapata encouragement na vitu kama hivyo kwa ajili ya kuwa motivate wao kuendelea kufanya kazi nzuri, kwa sababu naamini leo Maarifa nimeitwa kupongezwa kivyo vyote, aidha watu wakubali au wakatae, lakini kuna wasanii nao sasa wanaanza kuona kumbe unaweza ukapiga dude afu BASATA wakakuita na wakakupongeza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni nzuri kwetu sisi wasanii, lakini nafikiri pia inatoa picha nzuri hata kwa baraza.
Lakini pia tulipata nafasi ya kuzungumza na Maarifa issue ya ujio wa wasanii wapya kwenye game ya hip hop, kwa maana kwamba new generation especially kwenye game ya hip hop. Ukijaribu kuangalia kwa mwaka jana, mwaka 2022, wasanii wengi ambao walichipukia ni wale ambao wanafanya muziki wa kuimba, tofauti na watu ambao wanafanya muziki wa hip hop. Sasa kwa upande wake Maarifa anajaribu kutueleza changamoto pengine ni nini, kwa nini kwa mwaka jana tulipata wasanii wengi sana, new generation wengi sana kwenye upande wa kuimba na sio kwenye muziki wa hip hop.
Sababu zinaweza zikawa nyingi, lakini nafikiri ni kwenye uwekezaji, yani kwenye kuwekeza sana, kwa sababu tukiangalia watu wengine ambao wanaonekana wamepata nafasi, unajua watu wanawekeza muda, fedha na kila kitu kwa ajili ya kuhakikisha au watu wanakuwa na kitu chengine ambacho nafikiri kinakuwa shida kwa kiasi fulani, na ndio maana unakuta tuko hivi wachache, yani unamuona Maarifa, unamuona nani tena nini, mnakuwa wawili watatu wanne fulani, ni kwa sababu kuna namna ambavyo watu wameamua kuifanya sanaa yao. Kwa mfano, unajua kuna watu kwenye hii game wanauza art na lifestyle, alafu kuna watu wanauza art peke yake. Ukiuza art pekee inabidi uwe aggressive sana mpaka uwe kama alivyo Maarifa. Kinyume na hapo, chagua kuuza art na lifestyle. Na ndio maana unakuta watu ambao unawasemea au wamekaa kwenye nafasi wanaeka nyingi sana kaka. Yaani wanaeka nyingi sana, kitu ambacho labda wengine kinawashinda. Hasa kitu ambacho kinakuwa labda mchangamoto, kuuza lifestyle unakuwa labda hauwezi, lakini pia art yako inakuwa iko aggressive. Kwa hiyo inabidi sasa ukomae upande uliouchagua, kwamba mimi nitauza art tu kama ambavyo Maarifa anafanya, basi komaa kweli hiyo art iweze kuonesha how aggressive you are. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndo changamoto, lakini taratibu taratibu unaona Unaweza ukaona kuna maingizo mapya ya wasanii ambao wa aina nyingine na labda wameingia wa rap wachache, lakini hao wa rap wamekuwa powerful kuliko hao wengine. Tukisema ule ukweli, unaenda wewe, bahati nzuri ni mtu ambaye uko unaijua game, unaenda kwenye shows, unaona vitu vingi, unaona rappers wakiingia nini kinatokea na watu wa muziki mengine wakiingia nini kinatokea. Kwa hiyo respect for them, kwa sababu na wao wanafanya kitu chao na wanaendesha mitikasi yao, lakini pia ni challenge kwa rappers, wanatakiwa kujiboresha, yani watu wanatakiwa kujiboresha ili wafanye vitu vikubwa. Yeah.
Tukitoka kibongobongo na kupeleka international. Yes, na hapa bwana leo tuko na issue ya Wizkid pamoja na Davido. Sasa kutokea nchini Nigeria, Wizkid pamoja na Davido wanaelekea kupiga mabilioni ya fedha, na hii ni baada ya wao kuja na tour yao ya pamoja, ambapo bwana Wizkid amethibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story. Sasa Wizkid alisema haya: baada ya kumaliza tour yangu ya More Love Less Ego, mimi na Davido tuna tour ya pamoja, anza kuzichanga fedha zako. Alisema hayo Wizkid. Na ikumbukwe kwamba bwana ni muda sasa umepita tangu wawili hawa wamalize beef lao, ambapo walionekana kwenye club moja huko nchini Nigeria wakikumbatiana. Na hivyo bwana, taarifa hii imeleta reaction kubwa sana kwenye mitandao kwa mashabiki wa mastaa hawa wawili. Mimi niseme sina la ziada leo kwenye Refresh, ni hayo tu ambayo tulikuwa tumekuandalia wewe shabiki wa Refresh. I hope umeenjoy na umefurahi kupata taarifa za kiburudani ambazo zimetokea ndani na nje ya Tanzania. Mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwa timu ya Refresh ambayo imesababisha mchongo huu hapa uweze kukufikia vyema. Hapa namzungumzia producer Due Santana, editor Said Diesel, cameraman Rama, lakini pia bila kumsahau Trigger, official Trigger, lakini pia soundman ama sound engineer Dickson Matikila. Mimi naitwa Mchaga OG, the most handsome boy presenter. You feel me? Tukutane tena hapa hapa kesho ndani ya Wasafi TV. Africa's watching. We love you.
Refresh.